Katika muda niliojipangia hapa ni yepi matumizi ya muda. Chukua vipengele hivi na kama una kalamu andika. Na inshallah tujifundishe ukija katika mihadhara kama hivi uje na kalamu upate kunoti, kwa sababu haya yote ili uyahifadhi na wewe uyatoe kama hivi nataka majaala ya Mwenyezi Mungu, sharti ujaaliwe. Lakini kama majaala hayo hayapo, haya nikwambia rudia haya yote unaweza. Shughuli pevu. Shughuli pevu. Ndio hapo tunapotofautiana watu. Sawa, haya. Basi tumalize mhadhara wetu. Vipi tuutumie muda wetu baada ya kuuona? Chukua vipengele hivi vichache, viko vingi lakini navipunguza vichache. Khairul kalami makalla wadalla. Kitu cha kwanza, al-i'tibaru bimururi al-ayyam. Al-i'tibaru bimururi al-ayyami wal azmina, kuzingatia mwendo wa hizi siku. Kuwa na mazingatio ndugu yangu unaonisikiliza. Usiishi kimazoea kwamba unalala unaamka, unalala unaamka, unalala, si kesho bwana, kesho kutwa, mwakani Ramadhani imebaki siku 6. Hayo mazoea hayo nini? Lazima uwe na nukta tam kwamba hizi siku zinakwenda. Tena uwe unajihesabu, siku zangu ni 21,600, 21,900 kama nilivyosema. Nimezifanyia nini mimi? Ijumaa leo imepita, nimeifanyaje leo Ijumaa? Hiyo pointi ya kwanza, al-i'tibaru bimururi al-ayyam. Na wallahi ni mtihani mkubwa sana, hatuna mazingatio na siku zetu. Tunaangukia katika ile alhakumut takathur hatta zurtumul makabir. Tunashughulikia mambo mengine, wingi wa pesa, wingi wa watoto, wingi wa vyeo, wingi wa majina, mpaka tunajikuta tuko makaburini. Lakini kuzingatia kwamba tunazo sekunde zinaondokaje hizi ni tabu sana. Salafuna saleh, salafuna mmoja anasema idha lam astafid bithawanin lam a'udduhu min umri, ikiwa imepita dakika sikuipatia nini, yani imepita sekunde sikuipatia faida, sihesabu sekunde ile ni katika umri wangu. Wenzetu walikuwa hivyo, kwamba kama hivi tulivyo sisi, unaamka asubuhi mpaka jioni we unakaa maskani tu, unahama na kivuli, kivuli kikihamia huku na wewe huko, kikiwa huko wewe huko, mpaka linazama jua kabisa, unakwenda kulala. Asubuhi maskani, yani wewe unakaa pale unapiga soga, hakuna habari usizojua. Zikianza habari za mpira wewe umo, habari za siasa ndio mwenyewe, habari za magari kwamba sasa hivi kuna bwana kuna magari siku hizi fuso, wewe umo. Wakizungumza habari za pilipili sokoni wewe umo. Wapo watu hujawahi kumwona mtu huyo? Yani hakuna asichokijua. Kule kwetu kuna mzee mmoja, simtaji jina, watu wake wanaweza kumpelekea hapa, lakini yeye ilikuwa kila kitu yeye yumo. Siku moja mimi nikamtia mtihani, aliniuliza, bwana uko wapi bwana, mbona huonekani siku hizi? Nikamwambia nilikwenda Shinyanga. Akaniambia pale Shinyanga mimi nimekaa miaka 10 pale. Sawa. Nikamwambia lakini kabla ya kwenda Shinyanga nilikuwa Kahama. Hapo Kahama tu miaka 15 nilikaa pale. Lakini nilipotoka Kahama nilikaa Mwanza kidogo. Kahama ni hapo Mwanza miaka 20. Yaani kila ninapomtajia yeye kakaa na gongo kama 10, 15, 10. Nikamuuliza, kwani wewe mzee Abdu una miaka mingapi wewe? Akanambia sasa Walidi huo mtihani tena. Maana mimi nimehesabia vile nilivyokaa ana miaka 200. Zile 10 10 10 10 10. Tusiwe hivyo. Tusiwe hivyo kwamba kila kitu we umo, kila kitu unajua. Tusiwe hivyo. Tuwe watu wa kuzingatia mwenendo wa siku zetu. Hilo la kwanza. La pili, igtinamul faragh. Igtinamul faragh. Igtinamul faragh ni nini? Ni kujaza zile sehemu ambazo huna kazi, zitie kazi. Si mnanielewa? Sehemu ambayo haina kazi, we itie kazi. Maana kazi yapo nini? Fanya kheri pale. Kuna wakati hauko bize, hauko ofisini, Sawa, usikubali wakati ule umepita aido kwamba napumzika mwenyewe, nipo tu nasoma gazeti. La haula wala quwwata, hasara kubwa. Kuna sekunde nyingi zinapita na sekunde na masaa hapo. Usifanye hivyo. Chukua japo tasbih, sema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wakati huna kazi umepumzika, mdomo wako umsabihi Mungu. Ya Latifu, ya Latifu. Juzi nimemsikia mtu mmoja katika mabingwa wa kuradi radi hawa. Anasema hiyo haifai, usiseme ya Latifu, ya Latifu, utakuwa unamsumbua Mungu. Hawa mashekhe wa siku hizi wana taabu hawa. Eti unamsumbua Mungu. Mfano wewe mtu akikuita Walidi, naam, Walidi, naam, Walidi, naam, Walidi, naam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumefikia hapo mashekhe sasa hivi. Sasa hivi udhkurullaha dhikran kathira maana yake nini? Wasabbihuhu bukratan wa asila maana yake nini? Tufundishe wewe basi. Sisi tunaosema tunaambia watu sema ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, maana yake tunawafundisha kumsumbua Mungu sisi. Yaani sasa hivi wamekuja watu badala ya kuwafukuzia watu wafanye kheri, wanawafukuza watu wasifanye kheri. Msiwe hivyo, eleweni. Kwa hiyo igtinamul faragh, ukiona huna kazi usikae nawe huna kazi. Watu wa mantiki hawa mashekhe wanasema at-tabi'atu la takbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Anasema tabia ala maana nature, nature la takbalu al-faragha, haikubali hakuna. Neno hakuna halipo duniani, yani vacuum. Wakina Sheikh Kasubi wanajua neno vacuum halipo duniani. Umeona hii chupa hii ina nini ndani? Ina basi, hata ukiamwaga haya maji haya usije ukasema chupa tupu haina maji. Hakuna mutlaka wa kutoka haya maji, kipo kilichoingia japo upepo, wewe tu ukioni. Hata msikiti tukitoka wote usije ukajidanganya, nimeukuta msikiti wa Mwenye Mkuu mtupu. Muongo, feni lipo, saa ipo, mazulia yapo, sijui ni. Umeelewa vizuri? Vacuum haipo. Na wewe katika maisha yako usitengeneze vacuum, ima ufanye hiki au hiki. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo, anazungumzia mpaka siku ya Kiyama. Anasema idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasilatun fa in istata'a an yaghrisaha falyaghrisaha. Msalieni mtume wenu Muhammad. Anasema kikisimama kiyama, Mwenyezi Mungu kama anajalia mtu anayupo mpaka siku ya kiyama. Idha zulzilatil ardu, inamkuta yauma yanshakku sijui samau, yeye yupo, mbingu zinapasuka, sijui ardhi inatetemeka, yeye yupo. Lakini imemkuta katika hali yuko shamba na anajitayarisha kupanda, mkononi ana fasila kwa maana ya mbegu. Mtume anasema usikimbie, ipande hivyo hivyo, ndio wakati wake huu. Hata kama hutokula lakini fanya. Hapa maana yake nini? Ni kwamba usikubali sekunde imepita hujaifanyia faida. Ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Hiyo ya ngapi hiyo? Ya kwanza al-i'tibaru bimururi ayami, kuzingatia mapito ya siku. Ya pili kujaza sehemu tupu tupu hizi. Usikae tu, mimi sina kazi leo, nipo nimepumzika. Bwana, chukua Qurani soma. Sina kazi mimi leo nimepumzika, njoo darasani. Sina kazi leo, acha nipumzike. Nenda katembelee wagonjwa na wazazi wako. Hakuna kulala, hakuna. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya Fathu Maka alisema la rahata ba'da al-yaumi. Maswahaba akasema bado. Yani baada ya Fathu Maka akawaambia, sikilizeni jamaa, baada leo hakuna raha tena. Wao waliona washamaliza, ni wakati wa kujiachia na kula kuku, ambia la rahata baada al-yawm, baada leo ndio mziki unaanza, kama vile unavyoiona Itugulu ile, akitoka huyu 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 huyu, la rahata baada al-yawm. Msalini Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Hiyo ya pili. Ya tatu, tartibul waqti. Tartibul, Kupangilia sasa wakati wako, lazima utengeze time frame. Inaitwa nini? Wamechukua wazungu ile ni wenyewe sisi. Ujue kuanzia muda huu mpaka huu unafanya hiki, hapa mpaka hapa nafanya. Hakuna kujikuta tu wewe, hakuna hicho kitu. Unapoteza umri wako bure. Wakati gani wa kazi, wakati gani wa kupumzika, wakati gani wa kuenda darasani, hivyo. Nimeeleweka vizuri? Tizama, siku moja mmoja wanasema yule alikuwa jina limenitoka, lakini katika watu waliokuwa wafalme wakali wakali, likinjia nitataja jina lake. Aliwahi kumkuta mwanamke, kumkuta mmoja mwanamama wakati wake, mkono wa kulia ameshika tasbihi subha, sawa, lakini mkono wa kushoto ana kijiti cha wanja anajipodoa. Subhanallah, subhanallah. Kufika pale yule bwana alikuwa mkali, kaambia wewe wacha mzaa, wewe wacha mzaa. Wakati huo huo tasbihi unamsabihi Mungu, na wakati huo unajipodoa podoa, unamchezea Mungu we. Umeelewa? Alikuwa anataka afanye hiki kimoja, ima kujipodoa, ima tasbihi. Akaambia lillahi inni janibun la udhi'uhu walilbatala wallahwi minni janibun. Yule bwana akaelewa anna hadhihi almar'a laha zawjun. Subhanallah. Kwambia usiniingilie pamoja na ufalme wako. Mimi nimejipangia kuna wakati wa Mungu na nimejipangia kuna wakati wa mume wangu. Sasa kipindi hiki hiki namsabihi Mungu, lakini najiweka kwatu kwatu bomba kwa ajili ya mume wangu alisafiri ndo anarudi. Asije kunikuta niko nyanga nyanga binti majivu eti kwa sababu subhanallah subhanallah subhanallah, na huku ili mwenyewe akija akute chombo chake kiko safi. Msolee Mtume Muhammad. Mwanamke huyo anajua kupanga muda kwamba hiki kina wakati gani, hiki kina wakati gani. Moja katika hasara tulikuwa nazo sisi, unajikuta kuta tu mara uko msikitini, ukitoka pale hata sijui ninapokwenda. Uko wapi? Walikutana watu wawili, mmoja akapotea na mwenzie, eh bwana mimi nimepotea, akamwambia mimi mwenyewe nimepotea vile vile. Hapana, kupotea potea sio vizuri. Lazima unajua time fulani mpaka time fulani kuna nini, nifanye nini. Ndivyo alivyokuwa, na tukitaka kukaa hapo tutakaa sana hapo kuelezea jambo hilo. Sawa. Cha mwisho katika niliyopanga kukwambieni juu ya matumizi ya siku zetu, tahari al-awqati al-fadila. At-tahari al-awqati al-fadila, kuzipupia nyakati bora. Huu muda tulioupanga haufanani katika thamani yake. Hizi saa hazifanani katika thamani yake. Hizi siku hazifanani katika thamani yake. Umeona siku ya Ijumaa sio sawa sawa na siku ya Jumamosi. Jumamosi sio sawa na Jumapili. Jumatatu kadhalika. Lazima ujue kuna nyakati bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Na ubora wa nyakati hizo maana yake ukifanya jambo la kheri ndani ya wakati kama huo, malipo yake yanakuwa zaidi na zaidi kulinganisha na ufanyaji wa jambo hilo ile wakati mwingine. Mfano, siku ina masaa mangapi? 24. Shekhe, wakati wa alfajiri ni wakati muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rakaatani qabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili zinazoswaliwa katika wakati uliokuwa kabla ya kuswali swala ya alfajiri ya faradhi, rakaa ngapi? Khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni wakati bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Tuulizane, nani leo aliswali rakaa mbili kabla alfajiri? Kaupoteza wakati wake mtu kabisa. Kisha kuna alfajiri yenyewe, sawa sawa. Jua linapochomoza kuna wakati unaitwa wakati wa ishraq au wakati wa dhuha. Swali rakaa mbili au nne au sita au nane, ni wakati bora kweli kweli. Nani anaswali swala ya dhuha hapa? Swala ya ishraq. Wakati wa alasiri, hafidhu ala salawati wa salati Alwusta, Mungu anasema dumuni katika swala zenu na swala ya alasiri. Kile kipindi cha alasiri kile sio mchezo kile, ambacho ndo wazungu wametuwekea mipira, wametuwekea mapumziko ya kwenda bichi, wametuwekea mabonanza. Kila bonanza alasiri wakati wake. Mpira, kwani mpira huwezi kuchezwa saa 8 ule? Lakini lazima Simba na Yanga iweke saa 10. Watu hawakai, wanakosa swalatul wusta. Sawa? Wakati baina al-maghribi wal isha huu tunaotumia sisi wenyewe nakwambia ma baina al-maghribi wal isha yafalu Allahu ma tasha. Wakati uliokuwa kati ya magharibi na isha, Mwenyezi Mungu anakufanyia unachokitaka wewe. Wenyewe salafu na swale ilikuwa akiingia msikitini baina ya magharibi na isha atoki. Udhu ule ule alioswalia magharibi ndio huo ataswalia nini? Isha. Baada ya swala atoki, haendi popote. Haendi kwenye kikazi. Sisi sasa hivi misikiti yote sijui huu, lakini hata Kichangani ukitaka alkasusi nzuri kabisa duniani njoo baada ya magharibi utaikuta Kichangani. Tena utamwona kabisa mtu kamaliza kuswali hapa, haendi popote, hiyo mbio yake, hamu yake akakae kwenye kahawa tu bwana. Bwana anambia ntirira dawa kidogo. Anapiga dawa. Sasa rudi basi msikitini kama ulikuwa na hamu, atakaa pale mpaka adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, anarudi. La haula wala quwata. Makosa tulikuwa nayo usiku wa manane, al-awqatul fadila. Sawa sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha istata'ta an takuna min alladhina yadhkuruna Allah fi tilka sa'a fakun. Wakati muhimu sana usiku wa manane. Unaweza wewe kumtaja Mungu katika nyakati zile, kumtaka msamaha wakati ule, fanya. Wewe mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama wakati ule na watu wa kheri wote wanasimama. Ngoja nikusomee aya sasa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hiyo rasti. Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Tumsalie Mtume Muhammad. Mungu anawataja watu hao. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Muttaqin, watu wema, siku ya kiyama watakuwa fi jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na ma swimming pool, ndio chembe chembe zile. Wanafanya nini hapo? Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea na kuchukua walivyopewa na Mola wao. Kwa nini wamepata? Innahum kanu kabla dhalika muhsinin, kwa sababu hawa walikuwa kabla ya leo ya kupokea zawadi zao walikuwa watu wema. Walikuwa wanafanya nini? Kitu gani kilichowapelekea katika wema? Kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo sana. Usiku sio mimi na wewe, usiku tunalala sana mpaka mtu anakuja anatuibia, anakugeuza, anakusachi, anakufunika shuka, anachukua kila kitu chake, wewe umelala tu. Kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo sana. Wa bil ashari, na huo usiku wa manane, hum yastaghfirun, ndio wakati wao wa kumuomba Mungu msamaha. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, umeelewa? Mpaka mwisho analeta sayyidul istighfar, anamswalia Mtume, analeta hizo dhikri zisizotakiwa na watu wa radi, subhanallah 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 subhanallah, la haula wala quwata, ya latif ya latif ya latif, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Ndio wanazitumia al-awqat al-fadila, wanasimama usiku wanasoma Qur'ani. Shekhe mmoja katika msiba tuliokuwa nao, Qur'ani hatuisomi kabisa, si mchana wala usiku, kuzitumia nyakati bora. Juzi juzi hapa tulikuwa na Lailatu Mubarak, ule usiku wa nisfu min Shaaban, nao unapigwa vita huo, ni wakati bora ule. Sawa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anafunga Alhamisi na Jumatatu. Aliulizwa kwa nini unafunga Alhamisi, akasema siku ile Mwenyezi Mungu ndo anachukua matendo ya waja ya wiki, na mimi napenda zinyanyuliwe amali zangu, wa ana swaimun, Wakati bora ule anatuambia akthiru minas salati alayya fi lailati lgharrai wal yaumi ladhhari, kithirisheni kuniswalia mimi katika usiku mtukufu na mchana mweupe. Unaujua usiku mtukufu upo kila siku, unaujua mchana mweupe upo kila siku. Usiku mtukufu ni usiku ule wa kuamkia Ijumaa, usiku wa kuamkia mchana wa Ijumaa, na mchana mweupe ni ule mchana wenyewe wa Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru minas salati alayya, kithirisheni sana kuniswalia mimi katika usiku ule na mchana wake. Na ndani ya siku ya Ijumaa yenyewe, ndani ya masaa 24 kuanzia magharibi inapozama jua siku ya Alhamis mpaka magharibi hii ya sasa hivi ambayo tunaenda katika Jumamosi, ndani yake hapo kuna saa inaitwa saatul ijaba, ni auqatul fadhila. Itafute hiyo. Ukinyanyua mikono ukamwambia Mwenyezi Mungu chochote anakupa msamaha na kukubalia jambo usilolitaka Mungu akuletei, na unaolitaka ukiswadifu wakati ule Mungu anakupa. Atahari alawqatu alfadila. Huu kwa ufupi ndiyo muda na matumizi yake. Tuzindukeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate kujua neno la Hasan al-Banna kwamba innana ayyamun majmu'a kullama dhahaba yawmun ba'dha dhahaba ba'dhina wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.